What's up, ladies and gentlemen? Of course, welcome to our YouTube channel once again. And today we're going to talk about Crazy Kennar. And on the other side, we are going to talk about Steve Mweusi all the way from Tanzania. And today we're going to see their net worth, their following, and everything about them. We are going to talk about them, and we're going to see who is the real the content cartel. Check out this video and make sure you subscribe. So ladies and gentlemen, Crazy Kennar has a net worth of $420,000. This includes money from YouTube, from Instagram, from all the adverts that he gets, from the properties that he has, from the cars, from everything. Crazy Kennar has a net worth of 420,000.
Bwana ng'auka mbele kama mwana mtu nyuma bwana.
Well, ladies and gentlemen, on the other hand, Steve Mweusi has a net worth of $408,000.
Toka hapo, toka hapo. Mimi nimepa, ai mimi nataka kukaa wewe. Tukae mbele utibwe kanya wasiondoke basi.
This is the net worth that Steve Mweusi has from YouTube,
Kani sema nana kae mbele.
Yoyote akae mbele bana, atakaye kama mafuta akae mbele.
from the advert, from every property that he has. The net worth is
Wewe si mkubwa, kaa mbele.
Ngoja njoo kae basi.
$408,000.
Ngani?
Every man has these moments.
When it comes to TikTok, Crazy Kennar has 1.8 million followers.
Moments where your partner wants you to be an angel. These are the moments where a man sees the promised land but he cannot access it.
This is massive, massive, massive. Crazy Kennar has so much following in Kenya, with up to 1.8 million followers on TikTok because he is so crazy.
These are moments where men and mosquitoes are in the same category.
Go and check out his TikTok account.
These are the moments where women communicate via osmosis. These are the moments where a man realizes he's dating oxygen. These are the moments where creativity dies in a man. These are the moments where every man needs Zee Dunia. With Zee Dunia free premium entertainment, you will forever have your world with you.
Anandi crossed the threshold to take care of Rama's own.
So if you have not tuned into Zee Dunia, just know that is the reason she's not happy.
Walevi msiseme hatukuwaambia.
Well, in TikTok, Steve Mweusi has just a following of 1.2 million followers on TikTok.
We mtu ustuki saa 7 saa 8 za usiku mtu anakunywa soda ba, ikiisha anaagiza nyingine. We tena upumbavu wako na bia yako unaambia, hey, kumbe soda tamu bwana, angalia wale jamaa wanavyotabasamu. Mtego ule, wanasubiri ulewe waje wachukue simu yako hiyo. Ndio ukurupuka baadaye. Jaribu kupiga ona kama.
On Instagram, ladies and gentlemen, Crazy
Hi, Kenna, how are you?
I'm good.
Kennar has a following of 1.7
Sorry I'm late. There was traffic on the way.
No problem.
million followers pale kwenye
How much is the ride?
Oh, no, don't stress.
Instagram. Ladies and
I've already paid for it.
You mean ladies pay for their own transport?
gentlemen, this is the following that Crazy Kennar has on Instagram.
See me, I thought ladies arrive and men pay. Kwani which ladies have I been dating?
By the way,
So, what time are you here?
You mean ladies buy their own chocolate? See me, I thought it's a man's duty to buy a woman chocolate. Kwani which ladies have I been dating?
Me, I love this.
Oh, can I have the big ones as well?
By the way, you never told me about your hobbies.
I actually love skydiving.
Skydiving? See me, I thought ladies' hobbies are watching TikTok and sleeping. Kwani which women have I been dating?
Here's your bill. Hope you enjoyed. How much is it?
400, but I'll take care of it. Eh?
No, I'll just pay half of it.
Hey! So women also have cash. See me, I thought women are paid with ice cubes. Which women have I been dating?
No, I'll take care of it.
I insist.
Which ladies have I been dating? You mean there is money in these ladies' handbags? See me, I thought ladies' handbags only carry lip gloss, tissue, and water bottle. I swear, which women have I been dating?
Thank You for today. Let me just quickly rush to my work.
Work, work, work. Hey! We
On the other hand, on Instagram, Steve Mweusi has a following of 1 million followers and still growing. This is 1 million followers on Instagram. Go check out his Instagram page.
Huwa mpo kila siku hapa eh?
Eh, tupo.
Basi.
Ulivyofanya hivyo hatujakuelewa umemaanisha nini?
Yaani nimemaanisha narudi.
Ah. Samahani. Sasa ungerudi kabla hujarudi.
Ah, ngoja.
Yaani namaanisha mama anakuita.
Yesu!
Wewe baba ulikuwa unataka nini?
Ah, mimi nilikuwa naangalia kama yameiva.
Kwa hiyo ukakuta mabichi au?
Hapo sasa ndo nimeamini kama yameiva.
Ah, toa hela.
Hela hii, mimi sina hela, mtakuja baadaye.
Mwizi! Kama una hela toa viatu.
Ah, ndogo mbona mnanionea?
I am proud to announce to you the first artificial intelligence road that will be completed in less than 1 year.
Well, on YouTube, Crazy Kennar has 671,000 subscribers.
The government is setting aside 10 billion for the completion of this project. Thank you.
Thank you.
On the other hand, Steve Mweusi has 1.7 million subscribers on YouTube and still growing.
Halo. Eh, umefika wapi? Sasa unaona hiyo nyumba mbele yako nyeupe hivi? Eh, nyosha moja kwa moja, njoo ndani. Njoo ndani.
Steveni, Bwana asifiwe.
Ah, karibu.
Kumbe ulihamia huku. Kweli Bwana amekuinua pazuri. Sasa mpendwa, mimi hapo nitaketi wapi?
Mimi nilijua kama zamani, kumbe umeokoka.
Ndiyo, nimeokoka. Niliamua kumkabidhi Yesu maisha yangu, kwa sababu hata neno la Mungu linasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watamuona Mungu. Vipi Steveni, wewe umeokoka?
Thank you for watching and see you on the next.
Jamani, huyu ni anko wangu.
Make sure you subscribe, share, comment.
Alikuwa na milioni hizi 2. Sijui tuseme bahati mbaya, sijui bahati nzuri. Amezitumia zote. Amebaki 50,000 tu. Sasa alikuwa anaomba ushauri. Afanye biashara gani sio na hasara ili aweze kurudisha milioni 2 zake. Anasema alivyokuwa na hizo milioni 2, shetani alimpitia. Akaona hamna yoyote anaweza kumpa ushauri. Kwa mimi msela, ngoja kwanza. Kwani anko nilikuwa na idea na biashara gani?
Ngoja kwanza. Dada yangu, punguza ubunifu. We mwenyewe shahidi. Yaani ndio siku ya kwanza umeenda kwenye geto la mwanaume, tayari ushatandika kitanda, ushafua majinzi, ushamwita
Oh my God.
Asante.
Kaka, omba hela.
Dada, hela ningekuwa nayo ningekupa.
Hivi unajisikia unachokiongea?
Unapaona pale? Pale nitakufia pale, na ningekufa lazima madokta wangekuja wangepima, wangegundua kama nimekufa na njaa. Haya. Duka lilivyojaa hivi na mimi nifie pale, si wangesema umenitoa kafara wewe. Nilichokifanya nimekuovertake kifo na wewe nimekusaidia kwa sababu wewe ungepata msara. Kumbuka waga mnasema kwamba oh, sasa kuliko afie pale, si bora ingekuja ngeniomba hapa juisi na mkate au na andazi ningempa. Sasa kabla hujanipa, Dada, nimeamua nikusaidie, nime nani mwenyewe tu nimekuja.
Unajielewa kweli?
Dada, hichi nachofanya na kusaidia wewe. Sema tu wewe ni mgumu kuelewa, sio ni kabila gani?
Kabila limeingilianaje hapo? Naomba hela.
Ehe, muniondoke mimi nisije nikakuomba soda kubwa.